Naam, bana mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Bana, tupo nyumbani kwa mtaalam na ukicheki muda kwa sasa ni kama saa 8 na dakika 25. Ni usiku mzito, usiku mnene. Na kipi ambacho kimeweza kutuleta hapa? Tumepigiwa simu mara baada ya ndugu yetu K2 kuweza kutupigia simu kwa sababu yeye ndo makazi yake alipo kwa sasa, mara baada ya kuweza kufika huku kwa ajili ya kuweza kupatiwa tiba, na nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ndugu yetu yuko salama kabisa, na akaweza kutupigia simu kuweza kutuambia kuhusiana na issue ya kuhusiana na jeneza la maajabu. Sasa kama nakumbuka, tulikuwa tufahamu chochote, ila mtaalamu ndiye ambaye aliweza kutudokezea na tukaweza kufuatilia jambo, kweli tumeweza kukutana na mambo mengi sana. Sasa yupo mjomba mdogo hapa ambaye naweza nikasema kasimama kama mwakilishi na atakwenda kutuambia mengi kuhusiana na jambo husika ambalo limeweza kujitokeza kwa usiku huu hapa. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Usisahau kuweza kusubscribe na kutani on notification. Mjomba, habari?
Kwanza nashukuru kwa kunikimbilia saa hizi, kwa sababu ni usiku mkubwa saa hizi huu. Maana niko ndani nimelala, mtaalamu hapa katoka, lakini kuna kishindo nimekisikia hapa. Itabidi nitoke nje kwanza kuja kushangaa. Maana sio mara ya kwanza vishindo hivi huwaga vinatokea tokea tu, mara unakuta labda wachawi sijui wanadondoka. Kwa hiyo baada ya kusikia kishindo kutoka nje nikakuta kuna jeneza.
Jeneza.
Kwa sababu hapa ni mtaalamu naye ameondoka kufuatilia masuala hayo kwenda kulimiliki. Kwa sababu lilikuwa linasumbua sumbua sana hapo. Umeona, baada ya kuona jeneza limedondoka hapa itabidi sasa niende kuamsha vijana waliokuwa jirani hapa. Umeona? Ndio kama hivyo unavyowaona hapa wamekuja kushuhudia. Kwa sababu sasa hizi huwezi kumwamsha mjumbe kwa sababu tuko mbali hapa. Ila hawa ni majirani zangu hapa ili nao waje kushuhudia.
Okay. Ningependa kuelewa, umezungumzia kwamba mtaalamu hayupo,
Mtaalamu hayupo, amepandisha juu kolelo huko.
na yeye kwa lengo gani kubwa?
Yaani lengo ni hili hili kwa sababu linasumbua wananchi hapa.
Ina maana kwamba yeye kaenda huko kwa ajili ya kushughulikia.
Ni hili hili. Kwa sababu kule ndo kuna mizimu.
Na siku ngapi toka toke?
Ana siku kama ya 3 au ya 4 hivi.
Okay.
Kwa hiyo nashangaa tu usiku yani limeshuka ghafla. Umeona? Kwa hiyo hapa ndo nataka nimpigie simu anipe maelekezo.
Kumbe kuwasiliana mnawasiliana.
Tunawasiliana.
Sasa kwa usiku vipi, anaweza kapokea simu?
Ndo tumjaribu sasa ili anipe maelekezo tujue jinsi gani tutalifanya.
Okay. Naona pia kuna baadhi ya majirani nao wameweza kuamka amka.
Shindo kikubwa hiki lazima waje kushangaa kwa sababu hawa nilioamsha si kuna wake zao, kuna majirani zao. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi huwa linasumbua. Kwa hiyo kilipopatikana sasa nilipopata taarifa lazima waje kushangaa kweli kweli au wanatongopea. Ndio maana kuta watu wameamka saa hizi, ni kweli kiza kinene saa hizi.
Okay. Ndugu yangu, nadhani kama tulikuwa tumezungumza siku kadhaa zilizopita,
Ndio.
wewe ni miongoni mwa watu ambao tuweza kuzungumza kwamba uliweza kukutana na jeneza.
Jeneza. Okay.
Ningependa kufahamu taarifa alivyoeleza ndugu yetu hapa, mjomba wetu, ulipokea vipi?
Nilishtushwa kwa sababu kitu hiki ni cha muda mrefu na tumehangaika nacho sana, na nilifurahi na matokeo yako kukwambia kwamba mtaalamu kaenda juu kulifuatilizia. Na imani kaenda juu kufuatilizia kwa swala hili kwa sababu linasumbua sana. Huwaga vijana muda mwingi hatutembei usiku kwa sababu ya kitu hiki. Kwa hiyo tunashukuru kwa swala hili kwamba kitu kimepatikana na jambo litakuwa hapa limekwisha.
Kitu kimepatikana, jambo litakuwa limekwisha.
Yeah.
Okay, sawa. Ulipokuwa umeweza kuamshwa, kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria labda, ama kwa namna moja ama nyingine, maana tayari tishio lishaingia kijijini, afu unaamshwa usiku wa manane kama hivi?
Kwa mimi hapa sikuamshwa na yeye, ila kelele zilinishtusha kutokana na watu wanazungumza kwamba jeneza limepatikana, jeneza limepatikana. Sijajua kwamba limepatikana kivipi. Kwa hiyo nilivyokuja ndo nikashuhudia jeneza kwamba yeah.
Kwamba wewe kumbe hakukuamsha yeye. Okay. Sawa. Na kuna namna yote kwamba kuna watu walikuwa zaidi ya hivi ambavyo nimewakuta?
Watu kidogo wamepungua pungua. Umeona? Lakini walikuwa wengi tu zaidi ya hao.
Okay. Sawa. Kwa hiyo sijajua kama kuna uwezekano hata sisi kwenda kushuhudia ama tuone sehemu halisi ambapo
Hapana, kwa sasa hivi lazima mpaka tumpigie kwanza simu mwenyewe.
tupigie kwanza. Basi sawa, hakuna shida.
Akiruhusu basi mnaweza kushuhudia tu kuliona.
Hamna shida kabisa. Kwa hiyo
Ila tupate maelekezo kwa mtaalamu mwenyewe.
basi sawa.
Kwa sababu mimi ni kama msaidizi wake tu.
Sawa. Kwa hiyo sijajua tunafanyaje hapa. Unaweza kumpigia simu?
Itabidi tumpigie simu.
Sawa, tumpigie.
Bwana, una simu hapa tumjaribu kumpigia? Pigie bwana mjombako.
Simu nayo shika. Yeye ndugu yetu hapa anaendelea vizuri kabisa.
Si huyu bwana unaona kabisa ana chat hapa saa hizi.
Shikilia tambo tu.
Eh.
Halo.
Anko, ongea na mjomba.
Ah,
Sasa
ndio.
bwana, hapa leo katika kulala muda huu, maana nakupigia simu saa hizi. Katika kulala ndani nikachukua kishindo kikubwa.
Ndio.
Sijajua kitu gani hapa nje kilichokuwa kimedondoka.
Ndio.
Sasa katika kuamka kutoka nje, katika kuangalia angalia nakuta jeneza. Umeona? Ambaye jeneza ndo nahisi ndo hii sio lilikuwa linasumbua sumbua mpaka umeenda huko.
Ndio. Ile ndio jeneza linasumbua kijiji.
Ndo hili eh?
Ndio ile jeneza linasumbua kijiji. Nipo huku Mzimuni Kolelo kwa ajili ya kulishughulikia hilo jeneza.
Ndio.
Nimeongea na mizimu, imenipa nguvu ya kutosha ili kuweza kuliangamiza hilo jeneza.
Sawa. Sasa
Mizimu nimeituma hapo, ishafanya kazi. Kwa hapo
Umesema umeituma nini?
nimeituma mizimu. Mizimu imefanya kazi ya kutosha kuliangamiza hilo jeneza.
Ndio.
Mizimu ya Kolelo. Kwa hiyo hapo ilichobakia ni kwa hizo dawa hizo zilizokuachia hizo wewe.
Ndio.
Unachukua mfumbasi na unachukua hiyo dawa ya maji ya mgenyenye hiyo.
Hii ya kwenye chupa hii eh?
Kwenye chupa ya maji hiyo inaitwa mgenyenye.
Sawa.
Kwa hiyo unakuwa unalimwagia mwagia hapo. Ukishamaliza kulimwagia basi liko tayari kulichoma moto, tumeshaliangamiza.
Ah, maana alitorudi tena sasa.
Haliwezi kusumbua tena kijiji hapo.
Ah.
Mizimu imefanya kazi.
Sawa.
Samani. Unaweza kumuuliza kwamba ndani ya jeneza anaweza kujua kwamba kuna kitu gani?
Eti hapa unaweza kujua kama ndani ya jeneza kuna kitu gani?
Nipo na mizimu hapa. Na mizimu imenipa taarifa kumbe ndani ya jeneza kuna vitu.
Kuna vitu.
Hivyo vitu ndio vinasababisha kuleta usumbufu na hilo jeneza.
Ndio.
Kwa hiyo mkisha piga huo mgenyenye na huo mfumbasi, mkichanganya mkimwagia hapo, mkipiga piga hapo kama fagio, kwa hivyo vitu vinamalizika kabisa.
Sawa. Kwa hiyo raia wanaruhusiwa kwenda kuliona wakati nikishamwagia mwagia dawa.
Raia ndio kero lao. Kwa hiyo labda viongozi na hao raia wanaruhusiwa kwenda kuliona, kwa sababu ndio lilikuwa linasumbua kijiji, watu hawalali kwa ajili, wanakuwa na mawazo usiku na mchana kulifikia jeneza.
Ah, sawa kabisa. Sawa kabisa.
Lilikuwa linatisha mitaani.
Ndio, hata mimi hapa lilivyodondoka maana nikasikia kishindo kikubwa sana mpaka nikaamka usingizini.
Mizimu hiyo, mizimu ndio maana nimeenda kwenye mizimu, nimefanya kazi kubwa sana kupambana na hiyo jeneza.
Ndio. Sawa.
Nimeituma mizimu, hiyo mizimu ndio imeamua kuniangusha hiyo jeneza, limeanguka hapo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wananchi hapo wakusanyike washuhudie.
Sawa. Sawa, basi ngoja nifuate maelekezo unayoelekeza.
Haya.
Ah. Naona ngoja niende hapo kwenye mti alionekeza au nikachume bwana nikalimwagia mwagia.
Afu sisi ndo baadaye tufuate.
Kwa sababu hamwezi kwenda sasa hivi.
Ni kweli.
Umeona, lazima mimi nitangulie. Ukienda ile pengine liko tofauti.
Ni kweli.
Mpaka kwa labda lipoze poze.
Sawa. Oh, tusubiri hapa.
Mmoja hapo anaweza kanifuata. Au mmoja hapo au wawili hapo. Anaweza kanifuata.
Na kamera je?
Inaruhusiwa, ila akae kwa mbali. Kwa sababu kitu cha hatari.
Kukaa kwa mbali eh? Sawa. Usiende mbali, nani cameraman?
Yes.
Angalia, ushaambiwa kwamba usiende karibu.
Wewe unatakiwa ukae kidogo mbali kidogo.
Nasimama pale. Bana, mfuatiliaji wetu wa King Paul TV na Fety Media, ni mazingira ambayo yanatisha sana.
Sasa nyinyi inabidi bwana msimame maeneo haya. Maana hiki kitu hiki. Wewe nafikiri swala kama hili nafikiri masiara.
Jeneza kweli ndugu yangu, jeneza kweli. Kweli ni balaa.
Hapo sasa mnaweza mkasogea.
Sasa tukasogea. Oh, sogeni. Sogeni tu.
Njooni wamshuhudie. Maana msije kusema uongo.
Oh, Ketu. Ketu. Oh, Ketu. Sogea huku mwanangu. Kama kuna wengine kwa anaweza kasogea, sogea tu, hamna shida.
Sogeni sogeni muone, mshuhudie.
Sasa imetutesa hiyo. Yaani na hata mzimu ufanye kazi yake.
Unaona kabisa kuna kichwa sasa cha Freemason iko sijui damu damu hizo unaona.
Kwa hizi damu za wale wale waliokufa.
Ah, inawezekana kwa sababu mimi sio mtaalamu sana. Si umesikia maelekezo mwenyewe anasema kalisumbukia mpaka juu huko mlimani. Kolelo. Umeona?
See.
Bora. Yaani bora inaonekana tutalala kwa amani. Sasa maana tulikuwa hatuna taraha.
Sasa hapa itabidi bwana,
Kweli hatari.
Wewe unamwagia nini hiyo?
hii ni dawa, si unaona maelekezo alionipa mwenyewe. Sasa nafikiri bila kumwagia dawa sasa sijui litawaka, maana mambo makubwa.
Sasa amesema mwenye mtaalamu ambaye aliwasha moto. Nafikiri itawaka.
Sasa ndo nasema sijui litawaka.
Sidhani kama itashindikana.
Itawaka tu.
Watu jaribu. Naomba nani mwenye kibiriti hapa?
Shangazi chukua kidogo.
Naombeni kibiriti.
Shangazi, tuletee kibiriti mara moja da. Balaa.
Tena kibiriti jamani.
Kwa jamaa huko alipofika Kolelo maanake huko ndo alikuwa anaangalia.
Anahangaikia hili. Sasa tunaona usiku limekuja tu hapa.
Kweli hatari.
Mpaka angechukua na majani yenyewe. Kwa tujaribu kwanza. Hilo bwana.
Hii dawa.
Hai ni mabalaa.
Kweli dawa.
I see.
Hapa hawezi kuongeza majani mengine.
Si tisha sana kusema.
Hata kama kuna majani tuweke, msi shida liwake.
Lakini sishekwa dawa tayari.
Sio
Shida sio kuweka dawa, shida liwake.
tunasubiria subiri hapa likafumuka ikawa balaa lingine.
Shida liwake.
Na tutalala kwa amani leo.
Dude limetutesa hili.
Tulikuwa tukae kwa amani karibia mwezi mzima.
Si kilikuwa kishindo kikubwa sana.
Leteni majani makavu. Mbona haya kama mabichi mabichi?
Ile kubwa nayo lina mambo mengi hilo.
Tafuta majani makavu makavu hapo. Maana huwezi ukajua mambo makubwa.
Naam, bana, zoezi la uchomaji wa jeneza linaendelea na tumekuwa kidogo tumeondolewa hofu kwa sababu maelezo tumeweza kupewa kutoka kwa mjomba mdogo hapo, naye ameweza kupata maelezo kutoka kwa mjomba mtaalamu.
Nyasi nyasi.
Kwa hiyo
Kama haya.
tumeondolewa hofu.
Mbona liwake mambo makubwa ni nakondana.
Hata lifungue vipi leo ndo mwisho wake.
Unaweza kumpigia simu labda kumuuliza, maana kama kuna nini,
Kuna uwezekano mwingine.
kama kuna uwezekano mwingine, maana naweza kusema
Ngoja tumpigie simu. Hebu mtafute tena bwana.
Sio kuwasha.
Washa washa washa. Hapo naona alifanyi kitu tena.
Itakuwa ndio shughuli zake nzuri kwa kibiriti.